Nini kinawafanya kuwa na amani? Je, wana amani kwa sababu hawatofautiani? Kwa nini licha kutofautiana hapa na pale, lakini bado wana amani? Hiyo ni ya kufanya, itakusaidia kukujenga juu ya vitu fulani fulani. Mimi zamani niliamini kwamba ndoa zenye amani basi hata kugombana wagombanaji. Kumbe watu wanatifuana humo ndani kwenye majumba humo hujapata kuona, ila ni jinsi wanavyohandle changamoto zao. Kwa hiyo hiyo unatakiwa kufanya kujua, na unapozifuatilia lengo ni kujifunza. Yaani point kubwa ni kufanya nini? Kujifunza. Ndio hawa wenzangu wanaishije hawa, wanachukulianaje hawa, mambo yao yanakwendaje hawa jamaa? Ehe, hicho ni kitu cha kufanya. Cha pili cha kufanya, fuatilia ndoa zenye migogoro, alafu ujue vyanzo vya migogoro ni nini. Unajua, bahati nzuri sana hizo zote zipo duniani hapa. Nini kinafanya watu wa kutofautiana? Tatizo ni nini? Tatizo ni mwanamke au tatizo ni mwanaume? Unahisi nini angefanya vinginevyo na jambo lingeenda vizuri? Kwa hiyo hiyo inakusaidia kwamba kumbe migogoro hii, na unajua ishu ya migogoro iko hivi. Kinachotutesa sisi wanadamu kwa sehemu kubwa ni kuangalia vitu jinsi sisi tulivyo na sio kuangalia vitu jinsi vilivyo. Yaani kuna jambo nikifanyiwa mimi nanuna wiki zima, jambo hilo akifanyiwa bwana Mashauri na tabasamu, yaani la kawaida kwake, sio ajenda. So unaona? Yaani hiki ambacho nyewe mnagombana nacho wenzenu, yaani sio ajenda, mpaka nakushangaa kwamba hivi tunagombania hicho. Kuna kitu cha kawaida sana. Kuna mfano hapa nitautoa, ila huko umefichika mahali fulani kwenye chini ya carpet. Wewe ukisikia usikwazike. Mgogoro wa mwanaume analalamika kwamba mke wake hachangii ujenzi, yaani yeye anajenga peke yake, mke hachangii ujenzi. Hivi kiukweli swala la ujenzi ni la mwanaume au ni la mwanamke?
Mwanaume.
Linamhusu nani zaidi?
Mwanaume.
Kwangu mimi ni fahari. Yaani ni fahari kufanya mambo makubwa afu mke au anashangilia, kwangu mimi. Lakini kuna mtu anagombana na mke wake kisa eti achangie ujenzi. Si kitu cha ajabu hicho? Sasa wewe unakishangaa kumbe mwenzako kwake ni ajenda pana inaleta shida. Kwa hiyo mitazamo inatutesa sana duniani hapa. Sasa hivyo ni vitu vya kujua. Lakini no, sio vya kujua, hivi ni vitu vya kufanya.